Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi wasallam. Mheshimiwa Shehe Mkuu wa Mkoa, rafiki yangu, mwalimu wangu Ali Juma Lucho, kipenzi changu Sheikh Nurdin Kishki, mdogo wangu, rafiki yangu, rafiki yetu, mzee wetu Mzee Hamed Al-Hars, Sheikh Mukhtar toka Zinarain, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Kalist, ndugu zangu Waislamu na Wanatanga wengine wote tuliohudhuria katika shughuli hii adhimu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, kwenye jambo hili yako mengi ya kusema, na yaliyosemwa hapa yote mimi nayasadikisha, kwa sababu ile mwanzo wa ziara yenyewe mimi nilikuwa hapa hapa Lushoto, hapa hapa Korogwe, au sio? Wakati ule kukawa na jambo kidogo ambalo halijakaa sawa, tukaonana, tukazungumza, tukasema hapana, shughuli hii iendelee, na ikapatiwa tafsiri ambayo leo alhamdulillah matunda yake ni makubwa, hayasemeki. Sasa nikwambieni ndugu zangu Waislamu yaliyotokea hapa. Hii habari ya kwamba Sheikh Nurdin Kishki kaja kakuta msikiti umepinda, wakati wote ungeweza kuua watu, akaenda akasema, karudi baada ya miezi miwili, jumba hilo hapo na madrasa na nyumba ya mwalimu na nyumba ya imamu. Hii si jambo la bahati mbaya. Mwenyezi Mungu alimchagua huyu bwana ndugu yangu kipenzi afike hapa kwa wakati huo, na ushahidi wa kwamba huyu bwana kauli yake imesimama ni hii. Angetoka mtu mwingine kwenda kusema bwana kuna msikiti unahitaji kujengwa, ukimtazama kwanza sema huyu haya twende. Wallahi ninavyokuambieni, na Mwenyezi Mungu akujaze heri Sheikh Nurdin Kishki, kauli yako iendelee kusimama na Waislamu wenzako wakusikie na wakuamini na wakuitikie. Na inshallah kwa haya yote yaliyosemwa, Sheikh wangu wa mkoa Ali Juma Lucho amesema nataka kujenga chuo kikuu, mwambie Kishki, mwambie, akawaambia watu tunataka kujenga chuo kikuu. Huu mradi huu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwenye shughuli hii nilikuwa nasema kwenye shughuli hizi ndugu zangu Waislamu wamependa kunishirikisha kwa muda mrefu, kwa hiyo ninazijua. Tunaposema hili jambo la kuhamasisha michango na kadhalika na nini, unaweza kukuta mradi kama huu ambao umekamilika ndani ya miezi miwili, unaweza kukaa hata miaka mitatu haujakamilika. Sasa hicho peke yake ni kipimo cha heri zilizokusanyika katika mradi huu, na kwamba sio tu kwamba hivyo kwamba imebidi watu wanuniane kwa sababu wengine hawakupata fursa ya kutumbukiza rasilimali yao kwenye kuujenga msikiti huu.
Wallahi nasema na Mwenyezi Mungu ananishuhudia. Katika mambo haya ya Mwenyezi Mungu, kutoa ni mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ahmed Al-Harthi, mimi na uhakika kwamba kuna watu wana pesa nyingi sana kuliko wewe na wana pesa pana sana kuliko wewe. Sasa wewe haukutoa kwa sababu una pesa, wewe umetoa kwa sababu una mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Pesa wapo wenye pesa, na hata ukiwaangalia mambo yao wanayofanya na hizo pesa zao, unasema basi Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua aliyempa hiyo riziki na sababu anayoifanyia hiyo nani. Kwa hiyo kiasi cha kwamba sio tu kwamba umetoa pesa, lakini ukatoka Omani. Na ndugu zangu, mimi nimekwenda kwao hawa Omani kama mara tatu hivi. Kuna joto kweli, haswa joto hasa limesimama, lakini hata kulisikia hawalisikii, maana wao wana kiyoyozi inapiga mpaka kwenye viatu. Sasa aache maisha yake na raha yake na utulivu wake wa Omani, aje kwa Mtonga na vumbi hili na joto hili. Haya ni mapenzi makubwa kwetu. Tuseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na Sheikh Ali Juma Lucho alipomkaribisha akamwambia, bana, na utujengee na hili na hili na hili. Kamwangalia akasema, bana, usipate sababu ya kutukimbia kwa sababu tumekujaza shopping list chungu nzima. Usitukimbie. Tunakutupia haya kwa sababu umetuonesha mapenzi makubwa na sisi tunakupenda. Na tunataka ukikaa Omani useme basi na Korogwe ni nyumbani kwako. Na Mwenyezi Mungu akupe uhai, akupe afya, akufungulie raha za familia yako na mapenzi ya familia yako na Waislamu wenzako, na iwe sababu Mwenyezi Mungu kwa hili ulilofanyia akujengee nyumba ya kutosha Jannatul Firdaus. Kwa nini nasema hivi? Hizi shughuli wengine wanafanya kwa kuonekana, wanataka waonekane. Huyu bwana anataka kuonekana na nani hapa Mtonga? Anataka kuonekana kwa Mwenyezi Mungu tu. Lakini habibi, kubwa zaidi kuliko yote uliyofanya ni kwamba sisi wote tunakimbilia kujenga misikiti. Na pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwenye Sura Tauba aya ya 17 kama 18, amewazungumzia wale wenye kujenga misikiti. Lakini Mwenyezi Mungu kabla ya yote alizungumzia ilmu. Na aya ya kwanza ikazungumzia ilmu, ikra. Na kwenye ilmu ndio kwenye uelewa wa Uislamu, na kwenye kuuelewa Uislamu ndio kwenye kukaa na mtu na kuwa mnyenyekevu na kuwa mwenye tabia ya upole na unyenyekevu kwa jirani zako na wenzako, bila kuwajali kabila zao na itikadi zao na dini zao. Lakini sisi tunaambiwa tuwe wapole kwa wote. Usipokuwa na ilmu hiyo huwezi ukayajua haya, na ilmu inapatikana awali ya yote kwenye madrasa. Kwa hiyo habibi, mimi nimeshukuru sana Sheikh Harith kwamba umekumbuka umuhimu wa kujenga madrasa, kwa sababu ile huwa tunasahau. Na madrasa nyingi ukienda ukiziangalia, ukiziona zimepinda zinaanguka. Lakini zaidi ya hiyo, hata hao walimu wa madrasa hatujui kuwatunza. Mimi Mzaramu, kasema mshereheshaji wa shughuli, Wazaramu tunapenda ngoma. Mzaramu anaiona ngoma anajiandaa hata kwa shilingi 200,000 ipigwe ngoma. Mwambie watoto wako wale wanahitaji kwenda madrasa kuna shilingi 2,000 za mwalimu, anakwambia hali imebana. Lakini kwenye ngoma tumo. Sasa haya ndio mambo ambayo kwanza nakushukuru sana Sheikh Ahmed Al-Harthi kwamba umetujengea madrasa. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyoomba yeye, Kwamba tunaiona madrasa hii. Mwenyezi Mungu atusikie hapa leo tumekaa ndani ya dhuhuri hii. Tunamuomba kwamba hii madrasa hii iwe ni kitovu cha ilmu kwa Tanzania, Afrika na dunia nzima inshallah. Watoke watu hapa wenye kuimiliki ilmu na wawe wahimili wa dini ya Mwenyezi Mungu na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio jambo kubwa kuliko yote yaliyofanyika hapa, kwamba Mwenyezi Mungu atutakabilie dua yetu kwamba pale kiwe ni kitovu cha ilmu, na inshallah biidhnillah Sheikh Ahmed ukija baada ya miaka 5 ukute eneo lote lilosogea hapa liwe ni sehemu ya ilmu, na watu wanatoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kuja kupata ilmu, na hiyo iwe ni katika mambo ambayo utayakuta peponi katika hazina ya akiba yako kwa ilmu ambayo umeisimamisha hapa inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu akusimamishe. La pili, Sheikh Said Al-Abri. Mimi Wahehe ndio wajomba zangu. Kwa hiyo hawa wajomba zangu Sheikh Said Al-Abri, kampe salamu, mwambie tumepokea, mwambie tumeshukuru, alhamdulillah, na mwambie tunamuahidi kwamba nyumba hii itakuwa katika nyumba ambazo Waislamu tutapita, na mimi kama mkuu wa mkoa nitakuja vile vile hapa mara kwa mara nione Waislamu wenzangu wanaendeleaje katika msikiti na katika madrasa, na inshallah pale patakapopungua sisi wengine tutajikongoja. Hatuwezi kumsubiri Sheikh Ahmed aje hata atupakie rangi, hiyo itakuwa fedheha kubwa inshallah. Na sisi tunawaahidi kwamba wametuachia hazina hii, basi tutakaa tunaahidi kuitunza na kuhakikisha kwamba inabaki katika hali yake hii ya ubora wake, na ikiwezekana majengo mengine yaongezeke. Mwisho, shughuli ni watu, sisi tuliokusanyika hapa. Mwanzoni shughuli hii, labda niseme jambo moja. Mimi nilikuwa kwenye ziara ya wilaya ya mkoa mzima. Kwa hiyo jana ilikuwa ziara imalizike, nirudi Tanga, leo nirudi Korogwe. Akatokea kutokea, sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake. Mpaka saa 10 niko Korogwe, sina namna ya kutoka Korogwe niende mjini nirudi, na leo iko shughuli hii. Nikawaza nikasema, sasa nakwendaje kwenye shughuli na jinsi za kutafanyia ziara ya kukagua miradi ya majengo ya darasa na nini. Kabidi niende sokoni. Alhamdulillah, kwa hiyo nimenunua kanzu yangu mwenyewe ya kikorogwe korogwe. Sasa Sheikh Ahmed, unajua mambo haya ukiwa kiongozi wa serikali, Mwenyezi Mungu akikujalia kama hivi, una uwezo wa kukaimu. Yaani mimi nina uwezo wa kumuita mtu yote kumwambia, "Halo DC, nenda kaniwakilishe pale." Mimi nikaendelea na shughuli zingine kabisa. Nani sasa nikakumbuka jambo moja. Sheikh wangu, mwaliko huu mimi wa kuja kuhudhuria nimepewa kabla tofali haijajengwa pale. Hawa mabwana walipojua kwamba wamepata pesa ya kujenga msikiti, akaja Mohamed Faraji, rafiki yangu, ndugu yangu, na kwa mapenzi yake basi huyu bwana anaweza kunivamia popote, wala hana itifaki na mimi. Mpaka wasaidizi wangu washamjua kwamba bwana huyo hana miko, hana appointment. Akaniambia, bwana Sheikh Kishki ameniagiza nikuambie kwamba we ndio mgeni rasmi kwenye ile shughuli ya nini? Ya ufunguzi wa msikiti, inshallah biidhnillah tukiwa hai. Lini? Sasa labda kama miezi miwili ijayo tunamsubiri mgeni kutoka Oman. Kwa hiyo mimi nimealikwa kwenye shughuli hii kabla hata tofali hata msingi haujajengwa. Sasa jana nikajiuliza, shughuli kesho, mwaliko ulikuja miaka ile, leo niseme nakaimisha. Alafu akanitisha yeye Muhammad, akaniambia nitamwambia Kishki kwamba ulikuwepo lakini umekataa kuja. Sasa nikasema mtu ambaye anakusanya watu wa heri wote hawa, Alafu nimkatalie shughuli yake, hata akihuzunika tu, na inshallah na Mwenyezi Mungu atahuzunika. Mtu wa heri. Sasa leo ni mkusanyiko wa watu wa heri, na mimi nimesema kwenye majlisi kama hii nisiache kuja, na ninawashukuru sana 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 wenzangu wote ambao tumetenga muda wa kukusanyika hapa kwa shughuli hii adhimu sana sana sana. Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote, wale waliotoka safari za mbali, Mwenyezi Mungu awarudishe makwao salama. Na sisi inshallah, sisi watu wa hapa tuendelee na tukumbuke dhamana yetu na dhima yetu katika msikiti huu. Lakini pia na sisi wote tukumbuke dhamana yetu na wajibu wetu kwa madrasa ile na malaika wale ambao wanasubiri sisi tuwasimamie ilmu, ili jambo hili lisije likatufia mikononi mwetu. Na inshallah Mwenyezi Mungu aiti.